Alikataa hata kuwasikiliza wazazi wake kwa sababu ya kumpenda huyo kijana maskini. Hakika huyo binti alikuwa na upendo wa dhati.
Mjukuu wangu, utakavyotoka hapa ndipo macho yako yatafunguka, utaona njia ya kwenda kwenu. Naona? Na mtu wa kwanza ambaye utakayekutana naye umsikilize, ndiye atakupa mwanga wa maisha yako. Kwa vile hujaondoka, subiri kwa nijitambulishe. Ulikuwa hujajua jina langu, naitwa mimi Nyamwikizo. Mimi Nyamwikizo ni mtabiri.
Kijana, kabla hujaongea chochote, nimekufuata wewe.
Naam.
Mjukuu wangu, utakavyotoka hapa ndipo macho yako yatafunguka, utaona njia ya kwenda kwenu. Naona? Na mtu wa kwanza ambaye utakayekutana naye umsikilize, ndiye atakupa mwanga wa maisha yako.
Kijana, twende kwangu. Kijana, njoo, huu ni mlango wa kwenda kwangu.
Mganga, kwako?
Acha hofu kijana, njoo. Njoo kijana, njoo.
Ah, sista zangu. Habari?
Safi vipi?
Kwema.
Kwema.
Za siku aise.
Nzuri.
Ah, mmeadimika. Hamuonekani kabisa. Aise, unajua Mariamu kuna kitu lakini sawa tuachane nayo. Hivi taarifa kwenye hiki kijiji mmeisikia lakini?
Kwani kuna taarifa gani ambazo umezisikia?
Nyinyi mnajifanya hamuelewi. Mimi nimekaa kule kijiweni. Nasikia taarifa kabisa zinavuja kwamba kwa mwenyekiti kuna taarifa yani tunahitajika kwenda kule. Na mimi najua kule kuna mambo haya. Kama sio kwenda polini kule. Ah, pale kuna mtu anatolewa kafara.
Unajua yani hizi taarifa zinazokuwa zinatoka hivi ghafla ghafla huwaga sio nzuri. Na mimi kule siwezi nikaenda.
Wewe unasema kwamba usiende. Yaani wewe unajitafutia matatizo na familia yako. Utakufa wewe na wazazi wako pia na wadogo zako, shauri yako.
Unajua mimi nimefanya makusudi. Maana najua wewe mzee wa kujizima data. Nilijua utapuzia hapo tuambie kwamba hujasikia chochote. Mimi najua kwamba mbiu kama ikishapigwa kuna hayo, aidha hayo kwenda polini, aidha kwenda kuokoa, la tatu yatakuwa ni majanga labda kutolewa kafara. Lakini sio shida. Nimesikia unasema kwamba wewe hautoenda kwa sababu gani?
Siwezi mimi kwenda porini. Naanzaje kwenda kule porini mimi?
Uzuri wa mwenyewe binafsi unaelewa kwamba ni kitu gani kitakachokumba familia yako. Na bahati nzuri pia unaelewa kwamba watu wanapoenda kule porini huwa wanapata vitu gani. Wanaporudi wanapata nyadhifa, hupewa zawadi za ng'ombe, mashamba na vitu mbalimbali, na pia familia zao hupata heshima hapa kijijini.
Alafu nyinyi hamjui tu. Hivi kweli kule porini, yeye mnapafahamu vizuri kule porini? Yaani mimi nitoke nyumbani niende kule porini, eti kisa napata vyote hivyo hivyo vitamka? Eh? Yaani mimi niache ugali kabisa, niache ugali mimi niende kule porini. Kule hamwezi mkaniona hata siku hii, hata siku moja. Alafu msichokijua mimi hapa kijijini muda wote mimi naondoka. Na sepa talipelekaje mimi porini? Sawa, vyote hivyo mnaweza mkavipata. Lakini mjue kuna kufa. Kuna kufa, yaani mtu unaweza ukafa kabisa ukapotea kabisa ukaacha kuonekana. Mimi naondoka muda wote.
Shauri yako. Najua mwenyewe na familia yako.
Hivi unafikiri mimi hapa kijijini mimi nakaa? Nasepa kabisa.
Sepa kabisa, lakini jua unateketeza familia yako.
Niepuke haya majanga haya.
Unateketeza familia yako, mimi nakwambia.
Vijana mjitokeze, vijana mjitokeze, mambo gani haya?
Nenda bwana, nenda.
Ila Mariam fanya basi mpango eti.
Niwaambie sawa, sikilizeni niwaambie. Mimi kule siwezi nikaenda.
Oh, bahati zinapita hivyo hivyo watu kama mtakufa, yani ni wabishi kama nyinyi sasa.
Bahati gani kule hajawahi kwenda mtu akarudi. Mimi ndo nawaambia sasa.
Yaani
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Haina haja kuja na wewe uende usiende, sisi tunaenda.
Nyinyi hamnaga mtu aliyeenda kule.
Akabaki.
Mbona sisi tulishawaona wanakuja na mafanikio.
Ila wewe, wewe.
Akina nani? Akina nani?
Wanaenda na wanarudi wanapata heshima, wanapata
Unatukatisha tu tamaa, mbona kila kitu
Wewe kama huendi
mafanikio.
Yaani watu wanaenda
basi.
Kila siku na wanarudi.
Sikilizeni,
Wewe ushamwona nani ameenda akagoma kurudi?
Hebu msikilize kwanza aongee.
mimi ndo nawaambia sasa, kataeni sasa.
Ehe, hebu tuambie.
Mnaenda kule mnafia kule. Haya, wangapi ambao wameenda? Ile si ni bahati nasibu.
Uoga wako ndio na mimi
Mtaenda mwishie huko, mimi ndo nawaambia sasa.
Wewe kila hem, twendeni, twendeni, acheni naye.
naitafuta hiyo bahati nasibu. Naitafuta hiyo bahati nasibu ya kurudi.
Yaani
Uoga wako ndio ndio tunaenda.
Nendeni sasa, nendeni, nendeni.
Nisikilizeni.
Au nini ambacho hamjaelewa?
Aya, huyu anajikuna nini?
Nisikilizeni. Hicho kitu ulichokizungumza kitu cha muhimu.
Ndio.
Ila mkipuuzia.
Nye sikilizeni.
Sasa mbona umekaa? Wewe umekalia nini hapa?
Wewe mimi nimechoka bwana.
Umechoka?
Hem, twende bwana.
Mwacheni.
Kwa maneno ya mwenyekiti ndio yamekuchosha.
Haitakiwi.
Ya muhimu. Kesho tunakutana kwa mganga nani?
Kwenda kwa mganga Chungu.
Mimi ni mganga Chungu Rukoba. Ni mila na desturi za wazee wetu kukilinda hiki kijiji cha Nyamalandura.
Kama wazee wa hiki kijiji wanavyosema, ni lazima twende tukalitatue tatizo. Lazima tujitoe kwa moyo mmoja, twende tukamsaidie, hasa kama huyo hapa. Lazima tumuunge mkono kwa ajili ya kufanya mambo yake yawe sawa. Sawa vijana?
Ndio Chungurukoba.
Wote nataka niwape kinga itakayowasaidia huko porini mnakoendako. Inatakiwa kila mmoja wenu awe makini. Atakayekuwa mwoga atakuwa wa kwanza kufa.
Nyumba yenye mizimu yo, na mwenye nyumba pesa taki kuzirudisha, hajui nyumba inatulaza lojuju ajuju eh. Ah, seke seke lina ninyi mara, seke seke lina nipakala, seke seke linafanya nashindwa kurara, seke aseke